Sada, mbona Osman amebadilika sana? Amekuwa mkali kupita maelezo. Hivi zile dawa unamtilia kweli kwa wakati kwenye chakula chake? Na unahakikisha anakula?
Ndiyo shangazi, nafanya kama ulivyonielekeza.
Kwa hizi dawa zinaishiwa nguvu au? Ndio maana amekuwa mkali sana, haelewi chochote, asikila mwazana wala mradi swara. Tajua la kufanya, ila sikia nikwambie kitu kimoja. Nikija kuhakikisha kwamba unanidanganya na ufanyi kama tulivyokubaliana, aisee, utanichukia, utonipenda hata kidogo.
Utanisamehe shangazi, siwezi kuendelea kufanya unayoyataka. Kama Osman atanipenda, basi na anipende kwa moyo wake tu na sio kwa dawa. Na kama hakuna riziki mimi na yeye, basi ni sawa, lakini siwezi kuendelea na haya mambo.
Best friend, best friend, best friend. Atabaki rafiki tu mapenzi, na siwezi. Best friend, best friend, best friend. Atabaki rafiki tu mapenzi, na siwezi. Nilikata simu, nikafunga data, lakini bado moyo unarudi kwako. Ulikuwa mbali,
Habari.
Safi.
mimi nipo hapa.
Imekuwa ni bahati sana mimi kukutana na wewe leo. Hii fursa sitaki kuichezea tena. Lakini kuna kitu nataka nikuulize kabla ya yote.
Sawa, uliza na kusikiliza.
Kuna mshikaji huwa anakukutana naye sana tu. Yule mshikaji una mahusiano naye gani? Kwa maana hata juzi nilikutana naye njiani akaniambia kuhusu wewe na kuniambia kwamba wewe una mahusiano naye na ni mpenzi wake na hivi karibuni mtaenda kufunga ndoa. So akanitisha sana. Ni kweli mna mahusiano?
Yule ni rafiki yangu tu. Hakuna mahusiano yoyote kati ya mimi na yeye. Ni rafiki yangu kipenzi sana. Yaani ni mtu wa karibu sana. Inawezekana labda ikawa alikutania.
Oh, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba jinsi ulivyokuwa mzuri hivyo na urembo wote huo uko single, nikimaanisha kwamba hauna mahusiano?
Ndiyo. Unashangaa nini sasa?
Okay. Basi sawa, tuachane na hayo. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka nikuambie ni kitu kimoja tu. Nilikuwa nakuomba lakini kuanzia leo mimi na wewe tuwe marafiki wakubwa sana, kama hautojali.
Hapana. Kwa sasa sihitaji tena marafiki. Nafasi unayoitaka nimeshaifunga.
Ulikuwa mbali, mimi nipo hapa. Kila nikisema jibu ni kimya. Naona picha yako kwenye kichwa changu, najaribu kusonga Nikijambia leo nitaacha kabisa, lakini
Salama vipi babu?
Alaikum salam.
Leo umekaa kisibati na kupenda. Oya, mimi nataka uwe hivyo. Sitaki mwanamume alegelegee. Na ukimwona mtu yoyote usikubalie, mpige makofi alafu mweke chini, naambia vua nguo hizo za dira, vua shanga hizo, alafu mweke chini, alafu mpe suruali, mpe nini, mpige makwaju aondoke. Hivyo ndo ninavyotaka. Nyinyi vijana ndo taifa la kesho. Mimi nataka nije nikupe bunduki wewe upigane. Tutajapigana na nani? Na wakati huku watoto wote wanaharisha nyuma. Nini babu? Hebu jiwekee uzuri baba. Oha, hayo ndo maisha hapo babu. Himiza vijana wakipige mpigo wa kula, waache mambo ya mahanasa, hayo mambo ya propaganda hayo. Afrika Kusini huko, nchi za magharibi huko wanataka sema Afrika tupotee, lakini msiwafate jamaa hawa sio. Hebu niambie mwanangu.
Asante sana mzee, nimepata somo kutoka kwako na nimekuelewa sana. Nashukuru kwa hilo mzee.
Jazakallahu khairi. Oya, la mwisho nakuambia, mficha maradhi oha, kifo humumbua. Imetoka utanikumbuka. You are remember that Master Underground au Master How was How. Imetoka. See you tomorrow.
Shemeji,
Naam.
zile nyaraka zipo kwa shangazi. Kuna mdada hivi amezileta. Huyo mdada ni mwanasheria.
Kwanza niseme asante sana kwa kuniletea hizi taarifa, lakini najua fika huyu ni Madamu Amina tu, mtu ambaye nilimwamini sana na kujua anaweza kunisaidia, na kwa maneno yake mazuri sikufikiria kama atakuja kufanya kitu kama hichi. Sasa tunafanyaje?
Usijali shemeji, mimi nitafanya kivyo vyote. Zile nyaraka zitatoka mikononi kwa shangazi na zitakufikia wewe.
Nitashukuru sana ukifanya hivyo, na pindipo utafanya hivyo nitakuamini kama wewe kweli unataka kutusaidia mimi na mdogo wangu, na dhamira ya dhati kunisaidia mimi na mdogo wangu kuzikomboa mali zetu. Naomba fanya vyovyote itakavyowezekana hizo nyaraka zifike kwa wakati.
Sawa.
Kumbe haya ndo mapenzi, sambona hamkusema? Usiku nakosa usingizi na kesha na wimbo wa Awena. Au
Ehe. Haya wewe, umepajuaje hapa?
Unajua nimepaulizia sana sehemu ambayo unaishi. Hata hivyo nilikuwa nataka nipotee, lakini nimezunguka zunguka mpaka kufikia hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kumbe hapa pia ndo unapoishi eh?
Haya, leo unataka kusema nini?
Unajua Zuhura, nikwambie kitu kimoja tu. Mimi huwa nikikuona najisikia amani sana kwenye moyo wangu, kiasi kwamba yani moyo wangu unakuwa baridi kabisa. Yani najihisi faraja sana, sio siri.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Labda niende kwenye pointi ya msingi. Unajua Zuhura, mimi nikwambie tu ule ukweli, mimi nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Yani huwa nikikaa mwenyewe na kuwaza wewe tu, zile moment ambazo ulikuwa unatembea na ule mshikaji zinakuja kichwani. So please nakuomba usikatae hichi ambacho nakuambia. Yani
Sikia nikwambie wewe. Sikutaki na sipo tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa. Ushanielewa? Cha msingi fungasha vilapalapa vyako, nenda zako.
Lakini Zuhura,
Lakini nini? Hebu ondoka bwana wewe. Nenda zako.
Rabia,
Naam.
kwanza niseme asante, maana tumefanikisha mingi sana mimi na wewe, ila kwa mwanasheria tu mara hii tumefeli.
Kweli najua, lakini naomba unisamehe mie. Na mie ndo nilomtafuta mpaka akafika kwako.
Usijali kwa hilo, wala zisikutie unyonge na wasiwasi kuhusiana na hizo nyaraka. Niachie mimi mwenyewe, nitajua ni jinsi gani namalizana na hili jambo.
Sawa, hamna tatizo.
Basi sawa, kwambia asante sana.
Haya, hiyo ndio.
Haya.
Sada, hatimaye kila kitu kipo mikononi mwetu, na ile asilimia yako nilikuwa nimekuahidi, hivi punde tu nitakupatia.
Lakini shangazi, tutachukuaje mali ambazo si haki yetu? Na hata hivyo, hii mimba sio ya Osman.
Hivyo una kichaa eh? Hivyo unajielewa unachokiongea? Kwa hiyo unajifanya wewe ni Mama Maria mtakatifu eh? Mungu mwenyewe hatimaye. Wewe shika dabu yako wewe. Sikia nikwambie Sada, hapa ni mjini, sio? Ushanifahamu? Kila kitu ili utumie jasho ndio kipate, hakuna cha bure. Tena usije kujisahau umekuja hapa kwa sababu gani, na mpaka sasa hivi uko hapa kwa lengo gani?
Lakini shangazi, huo ni ukatili.
Ukatili unaujua wewe? Ukatili upo Somalia, Kongo, Mogadishu, sijui wapi kwa sasa hivi si Sudani ndio kwenye ukatili. Kila siku watu wanakufa, karibuni maelfu ya watu. Kwa mtu mmoja tu ukatili, tena kwa mali. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hey, afu kumbe unijui vizuri eh? Nakuja ukija kuniletea masiala kukuua wewe na iko kiumbe chako tumboni, wala sitoshindwa. Nyauba wewe, mwana Isaya wewe. Mnyanyuka nenda zako huko. Mwangalie sura ngumu. Nyo.
Amina, yani sikutegemea tena, sikutegemea sana hata kidogo. Wewe ni wa kuchukua waraka ukapelekea shenzi kama wale?
Sikiza Rabia ngwambie. Yaani kwenye dunia hii mkono mtupu haurambi kabisa. Na watu walitoa chao. Mimi nimechukua changu mapema.
Yani nilikuamini, nikakuamini sana. Wewe ni mwanasheria mzuri. Kumbe vile mshenzi kama washenzi wenzio.
Sikiliza ngwambie, au uzuri hauji bure. Nyinyi mnanipa kazi mikono mitupu. Hivi unategemea ningefanyaje? Mwenzio kapanda dau. Mimi nimechukua changu. Yaani mimi kwenye pesa naanza kwanza pesa, hayo mambo mengine baadaye. Sawa? Kwa kama umeumia kwenye hilo pole. Lakini mimi naangalia pesa kwanza, alafu mwingine ndo anafuata. Mwenzio kazidi dau.
Duniani si peponi, kuna mema na
Hapa kwa huu moyo usiokuwa na hatia ya kwamba nakupenda sana kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Hem, naomba unielewe basi. Unajua natamani kungekuwa na neno lingine zaidi ya neno nakupenda, lakini hakuna, kwa sababu mapenzi yangu ni makubwa sana juu yako kuliko hata hilo neno lenyewe nakupenda. Sijui unanielewa.
Baba, nimeshakuelewa, maana una maneno mengi kama unasoma kwenye kitabu vile. Sawa, nimekuelewa, nimekubali.
Zuhura, mimi je?
Unajua Juma, wewe ni rafiki yangu kipenzi sana, na hakuna mtu yoyote anayeweza kuvunja urafiki wangu mimi na wewe. Wewe utabaki kuwa BFF wangu, utabaki kuwa rafiki yangu kama kawaida. Ila huyu amekuja kueleza hisia zake kwangu na ananipenda kweli, lakini hakuna mtu yoyote anayeweza kuvunja urafiki wangu mimi na wewe, kwa sababu tumefanya vitu vingi sana mimi na wewe. Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa marafiki siku zote. Nakupenda sana rafiki yangu kipenzi.
Unasemaje?